Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Malaika Cute, mke wa Ricardo Momo, pamoja na mashabiki zake. Dada huyu bana, unaambiwa kuna mtu mmoja anasema kwamba inaonekana huyu mwanamke anajivunia sana shape lake, yani makalio yake jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo anaona kama vile ndo mtaji mkubwa, ndio maana kila akipiga picha au akiposti video basi anakuwa ametutegea mgongo ili tuweze kuona kwamba nyuma yupoje, lakini sio kwamba ni mzuri kivile. Kwa hiyo Ricardo Momo kinachomchanganya zaidi ni shepu na ndo kitu kinachomvuruga, lakini si Ricardo Momo tu, ni watu wengi sana. Kwamba watu wengi hasa wanaume wa Kiafrika wengi wanapenda mwanamke ambaye kidogo anafanania kama huyu Malaika Cute mke wa Ricardo Momo. Watu wengi sana, si Ricardo Momo, si mmoja si wawili, ila ni wengi sana ambao wanatamani sana kuwa na mwanamke ambaye kidogo anakuwa na shepu kubwa. Kwa hiyo ndo maana wanawake wetu wameshajua kwamba wanataka nini wanaume wa Kiafrika. Ndo maana kina Malaika utaona wanatutegea makalio, wanatutegea migongo ili tuweze kuona nyuma pakoje. Lakini si tu hao, kina Hamisa Mobetto, ukiangalia madada wengi siku hizi hata wakipiga picha basi tunaona wamegeuka na kutegea mgongo uweze kuona kwamba nyuma pakoje. Kwa hiyo ndo wanawake wengi wa Kiafrika washajua kwamba wanaume wanapenda nini. Ndio kitu ambacho kinawatesa wanaume wengi. Kwa hiyo ukimwona mtoto akabinuka hivyo basi ujue anajua nyie wanaume, sisi wanaume, ila mimi sipo kwenye ule upande wa kupenda watoto wenye minyamanyama kama hizo. Mimi napenda kidogo watoto ambao wako vizuri, lakini wawe ni simple, maana hawa wanaweza kukuua. Sasa kuna video moja hapa ameweza kuiposti hapa mwanadada Malaika Cute. Amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram, na watu wengi by the way wameweza kujitokeza wakimwambia kwamba mwanamke ni hatari kweli kweli. Yaani sijawahi kuona mwanamke mwenye shape kama wewe, mwanamke ambaye anavutia kama wewe. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya kuposti hiyo video. Kama kuangalia akaja kwamba sitting on top of the paradise. Afa akapela akasema kwamba the next Zanzibar, akatag pale the next Zanzibar, kwamba amekaa juu ya yani huko yuko kama vile yuko peponi, anaenjoy maisha, anakula bata kabisa. Wasema nikiwa na hela na mimi naenda kuliongeza la kwangu, maana mnatulingishia kweli kweli, wakati sio ya kwenu natural, ni ya mikopo, wengine ni ya kuwekewa, si ya kwenu natural kabisa. Wasema Malaika utaua watu, we mtoto ni moto, we mwanamke ni hatari, hakuna mwanamke mwenye shepu. Kama siku ya jana alivyosema kwamba alipoambiwa kwamba Esma anakuambia kwamba wewe shepu lako lile bana limejaa, ukivua nguo basi unakuwa na maalama mengi ya visu kama vile jambazi. Kwa hiyo akasema kwamba huyo mtu anayesema hivyo hana pesa kwenda kufanya surgery, ndio maana anakuwa na wivu, anatuonea wivu sisi ambao tumefanya surgery. Lakini ye mwenyewe anatamani sana angekuwa na uwezo, angekuwa kama mimi. Kwa hiyo akasema kwamba kumbe Esma hanaga pesa, ndio maana anakuwa na makasiriko ya hapa na pale. Sasa Malaika utaua, Malaika utaua. Uko vizuri lakini jiangalie. Wasema kama uumbaji wa Sagod ndo huu sasa. Wasema pamoja na kalio lako lote hilo, lakini Malaika anajibinua pia, anajiongezea kujibinua binua ili aonekane ana shepu kubwa, lakini ni wa kawaida sana. Wasema so gorgeous, so kwamba bora utubaki hapa hapa, tusiende Sudani ka mwanamke anawakilisha vizuri Tanzania, yuko vizuri sana. Wasema sure, chukua maua yako yote mapema, maana mimi sina mwingine wa kumpatia maua yangu zaidi yako. Basi kwamba ni mzuri sana, shape yako inafanya watokwa mapovu, hawa hawalali. Unajua vibwana vyao visivyokuwa na hela vinatoa macho sana. Nakupenda sana, nakupenda sana. Surgery, you look great, you look beautiful, you look lovely. I love you. Napenda sana kukuona. Endelea kuwanyosha wenye wivu, endelea kuwanyosha wanaokuongea na wewe kwa mabaya. Najua ni wivu tu na kukosa pesa za kutengeneza shape kama wewe, ndio maana wanakaa kukuzungumzia kwa mabaya. Wasema wache makasiriko. Hapa Lecho akaja kumjibu mwanamke kwa sorry, Malaika Cute akaja kumjibu Lecho kwamba wache makasiriko, wanipe maua yangu kwanza, uzuri nilionao unatosha kabisa. Kwa hiyo Malaika yeye mwenyewe anakwambia ni mzuri, yaani yeye mwenyewe anajikubali kwamba mimi kwa kweli ni mzuri, nikijiangalia anaona kabisa hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akanizidi kwa urembo, hakuna mwanamke yeyote ambaye ananizidi kwa uzuri, mimi ni mzuri, wanipatie maua yangu ingali bado ni mapema sana. Wache wivu, wache makasiriko, wache chuki. Wasa kwamba upo sawa kabisa, mashallah, jina linafaana kabisa na urembo wako, you are so pretty. Wasa kwamba haswa umeumbwa haki halafu mrefu, yani wewe ni mzuri nje ndani, asiyetaka amlaumu Mungu kumnyima uzuri na hela za kufanyiwa surgery, lakini wewe ni mzuri sana. Yani wanatamani wawe wewe, ila Mungu kiboko yao haki tena. We ni mzuri haswa, yani hawakungusi hata ukucha wako, hawakugusi hata ukucha wako. Kwa urembo ambao upo nao hakuna wa kufikia hata moja. Malaika wangu, nguo za watoto huna, tunaanza mapambano mapema mno, ila wewe uko vizuri sana. Wasema wewe mwanamke kwa kweli uko safi, uko vizuri, wacha wakuonee wivu tu, lakini wewe ni mzuri sana. Wenye wivu ambao wanajua hawezi kuwa kama wewe ndo kucha kutwa kutukana na kuongea vitu vya ajabu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wakiamini hawawezi kuwa kama wewe. Mimi nakupenda sana na siku zote tutakuwa na wewe, mrembo wetu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye ndipo Mola akijalia.